Wananchi wa eneo hili, hamjambo? Hamjambo tena. Mimi naitwa Champton Wachira, ni DCC wa mahali hapa. Niseme kwamba nimefurahi sana kujumuika nanyi na haswa nishukuru mheshimiwa kwa sababu ya kupata nafasi kuja kujumuika nasi katika hii shule. Kuna yale malalamiko yamewekwa katika hizo nyimbo, ningeomba mheshimiwa ayashughulikie ndipo tuweze kuinua kiwango cha elimu katika eneo hili. So wananchi watukufu, ningewahimiza wakati huu wa mitihani tusaidiane kwa kutoa habari. Ukiona jambo lolote lile ambalo linaweza haribu usalama, naomba kwamba uweze kulisema. Usalama unahitaji kila mmoja wetu aweze kuchangia. Na nihakikishie usalama kwa mheshimiwa kwamba saa hii kuna usalama wa kutosha na tumeweka mikakati. Wakati huu kipindi hiki chote cha mitihani hakuna shida itatokea. So kwa hivyo naomba nahakikisha kwamba upande wetu kama serikali tumeweka mikakati yale ambayo tunastahili kufanya. So ili tuweze kupata ufanisi katika masomo, nikiomba kwamba kila mmoja aweze kufanya sehemu yake. Kama ni mzazi, fanya sehemu yako. Kama ni mwanafunzi, fanya sehemu yako. Kama ni mwalimu, afanye nini? Sehemu yake. Kwa hivyo, kwa njia hiyo tutaweza kuendelea nini? Masuala ya ufanisi katika masomo. Kwa hivyo sitaki kuongea zaidi hapa. Ningetaka nimkaribishe MCA, tafadhali. Ijara MCA, Ijara MCA tafadhali.
Salamu alaikum. Masalaani waa fiicantihiin soo ma? Maasha Allah. Saaxibku waa socon doonaaye, laakiin Af Soomaali ma jirtaa walaale. Soo ma? Horta luqadda waan fahmaya soo ma kulli? Ma la fahmayo wixii la sheegayo? Maasha Allah. Waad mahadsantihiin saad maaragtay noogu soo baxdeen oo noo soo dhaweyseen. Wallaahi waan idinku faraxnay, maasha Allah. Marka magaaladii waan ka maqnay, roob dhacay, waa waxoogay way yara bedel bedel noqotay soo ma? Maasha Allah. Sitakuwa na mengi la kusema sababu ya muda, mheshimiwa labda anatakiwa kwingine, niko na a lot of program. Ya kwanza nataka kuwashukuru walimu wa shule hii ya Masalani Primary ambayo tumeona vile watoto wametayarishwa ile shairi na nyimbo walikuwa wanafanyia. Ya pili pia wazazi ambayo wako hapa pia tunawashukuru. Tutaongea mengi, lakini vile nilisema ya mbeleni, wakati inatuyoyoma kiasi. Mheshimiwa wa Masalani pia atakuwa akitaka kusema mengi. Mimi leo nitawasalimia tu. Unanisikia kweli? Mimi nimesema sitakuwa na mengi la kusema, lakini mheshimiwa wa Masalani ako hapa, atakuwa na mengi na nyinyi najua ataongea zaidi. Mheshimiwa, karibu.
Salamu ala rasul. Mimi Ibrahim, laga yaabaa inay idin sheegin Masalani waxaa waye dadka badane. Bismillah, Allah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mheshimiwa MP Abdi Ali Sheikh, karibu Masalani. Tuko na pia DCC wetu ambaye ni mpya, karibu Masalani, tunakushukuru. Tuko na OCPD pia, karibu ndugu yangu. Mimi sitakuwa na mengi la kusema na sitaongea Kiswahili sana juu watu wako wengi ni locals. Nikianza, nataka niwaambie kwanza, mara ya kwanza, mimi nilikuwa mwanafunzi wa Masalani Primary 12 years ago, sio mbali, si ndio? Mheshimiwa, nataka nikwambie kwamba this is the school in Ijara constituency with the highest number of pupils. 1300 pupils is not a joke, si ndio? So nataka ujue hivyo. Ya pili, wacha nitabadilisha kwa lugha ya Kisomali. Waxaan rabaa mheshimiwa horta soo dhawaaw. MP-gii dooratay waa kan, nin dhalinyaro eh, shaqo diyaar u eh, iskuulaha free ka dhigay.
Marka Ilaahay ha barakeeyo, amiin ma? Cimri dheer Ilaahay siiyo. Haddii intaad Masalani Primary ka bogtiin oo iskuul free sii aadi rabtiin, yaa ka fiican? Ya, waxaa la helaya miya? Maamada waxaan arkaya shalay leedahay eri laxdi iyo rida keenta aan jiidayni waan ka raysanay, soo rumo? Ya, roob dhace oo lo iyo eri jiilay iska jiraan oo suuq la geynaynin oo iskuul markuu cunug buu maaragtay shopping inta loo subiyo iskuul sii aaday, wax ka fiican maa jira? Ya, marka aad waa mahadsantihiin. Mwalimu kidogo, wacha nimalize iskuulkan. Macallin maxay, mheshimiwa, waxaan rabaa inaan kuu sheego Masalani Primary saan u sheegay waa iskuulka maaragtay oo u da'weyn Ijara constituency oona maaragtay u arday badan. Sanadihii soo dhaafay xogaa iskuul maaragtay dayac fara badan baa ka muuqday, musqul hadday ahaato, kalaase extra hadday ahaadaan iyo maaragtay dhismo fara badan oo maaragtay la rabo in lagu kordhiyo iskuulka. Marka waxaan kaa codsanaynaa as a constituency level ama CDF inaad insha Allahu tacaala musqulaha waxaad noogu dari karto noogu darto. Kalaasaha sidoo kale CBC wax badan haleysay in maaragtay insha Allahu tacaala kalaasaha wixii maaragtay aad ku dari kartiin inigana dhagiina national government inaad ku dartiin. Waxaan rabaa inaan macalinka u sheego insha Allahu tacaala musqulaha anaa dadaal subini insha Allahu tacaala ama shan musqul iyo taangigooda insha Allahu tacaala in the next 2 or 3 months insha Allahu tacaala waa imaanayaan. Waxaan rabaa kale inaan ku daro, already waxay ogaateen Masalani Girls, we renovated almost two or three classes, I don't know, by the county government, four classrooms, yes. Haddana waxaa la wadaa Daahir Primary, four classrooms and two toilets by the county government. Marka dadaalkaas waan wadnaa. Waxaa kaloo socdaa ayadana renovation of four classrooms and two toilets by the county government in Furqan Primary School also is still continuing. Marka dadaal waan wadnaa insha Allahu tacaala. Taangiyaha iskuulkan Ijara Girls tangi waan geeyey, alxamdulillah. Taqwa Primary Kumarew tangi waan geeyey. Waxaa ku xigtaa Masalani Primary oo almost two or more tanks and Daahir Primary and another schools. Masalani Girls Malilo. Insha Allahu tacaala the next one month, macallin, waxaan rabaa, I want to guarantee you that I will come with some donors here, insha Allah taala. We're going to provide pads and some other material for the pupils, insha Allah taala. Marka dadaalkaan soo wadnaa. Marka waxaa weeye iskuulka duwan yahay, waxaan rabaa inaan u sheego MP-ga Masalani magaalo weyn waaye, iskuulahana maaragtay Ijara constituency inta badan kala badan yihiin. Marka waxaan rabnaa dowladda national government xagga special CDF inaa culays ay saartiin, waayo haddii oo iskuulaha la iloobo waxaa waaye waxaa badani maaragtay dayacooda iyo maaragtay dhibkooda badani. Hadda saad aragtiin maaragtay haddaan dhex socno iskuulka meelo fara badan waxaa jirta upgrade aan ku soo maaha beriga anaga joogi jirna saan mahaan jirin. Marka dadaal maaragtay dheeraad in la saaro insha Allahu tacaala. Waxaan ku maaragtay ku boorinayna maaragtay MP-ga inuu dadaalo insha Allahu tacaala. Anigana waa shay weyni garab taagannahay. Ya pili, macalin, Masalani Primary used to be one of the best school in Garissa County. We want, inshallah ta'ala, you guys to continue that way. I advise the teachers. We are always with you guys. I was a student, I was a pupil, eh? In school sometimes, so in Masalani Primary. Wax niiga macallimiin badanna ma jirto. Marka waxaan iga codsanaynaa insha Allahu tacaala hala dadaalo. 1300 pupils waxaa waaye it's not a joke. Laakiin waxaa loo baahan yahay dadaal, soo ma? Hala dadaalo. The second thing I wanted to tell you guys is that the exams are near, both for GSS and KCPE students. Waxaan rabaa students aad dhegeysta. Imtixaanka horta waxaad soo akhrisan kartaa waa soo akhristaan, soo maaha? Akhris wuu soo dhamaaday, soo maaha? Waxa soo haray waxaa weeye inaad kalsooni isku qabtiin. Imtixaanka wuxuu u baahan yahay kalsoonida iyo dadaalka hore aad soo subiseen, kalsoonida ka muhiimsan horta. Waraaqda markaa u fariisanaysid, you need to have confidence. Haddii aad kalsooni qabin laakiin aad akhriska garani, maxaa faa'iide? Ya, marka waxaa la rabaa warqadda markaa soo horta Ilaahay ku xirnaaw, wixii Ilaahay qor maad heli, soo maaha? Haddii 400 aad keeni kartaa 200 keento, xoog baa ku qaadan haddii Ilaahay ku siin rabin. Ya, marka waxaa la rabaa dadaal, kalsooni lahaada insha Allahu tacaala. And maaragtay haddii imtixaan la baasi waayona, that's not the end of life. Meesha markaan soo maraynay ana waxaan garanayaa ilma aan arday aan isla bognay oo 400 haysteen, laakiin maanta hataa isku meel ma istaagi karno. Qaar waxaa laga yaabaa inay boarding ay noqon doonaan in the next 5 years. You can't know. Sasa marka insha Allahu tacaala nolosha, life outside is different. Maisha huko nje ni tofauti. So ukileta marks kidogo kwa mtihani usione ya kwamba utakuja kufeli maisha yako yote. Hapana. Marka insha Allahu tacaala waxaan soo dhaweynay Mheshimiwa Cabdi Cali Xaaji Sheekhow. Shaqo fara badan baa jirta oo maaragtay oo rabo inuu maaragtay oo iskuulo fara badan kala wareego.
Waxaa nala joogaa ndugu yangu Xasan Sheekh Cali oo MP ka taagnay Gaarisa, waa garanaysaan umalayna. Waa the only Samodal oo ka taagnay Garissa Township. Laakiin hadda siyaasad kuma jiro, wuxuu rabaa inuu ii salaamo intaan MP-ga soo dhaweynin. Waa humanitarian worker, waa NGOs waxaas buu gala hadda. Insha Allahu tacaala ayagana waxaan ka codsanaynaa wixii NGOs ay gacanta ku hayiin Masalani Primary iyo iskuulaha kale oo Ijara constituency, insha Allahu tacaala inaad si u saacideyn jirteen. Womanka markuu jooga aad u saacideyn jiray, waan ognahay. Ireland markuu joogay sidoo kale. Haddii insha Allahu tacaala fiilkaas aan gashan inaan Masalani Primary iyo iskuulaha kale ay saacideyn. Mheshimiwa, karibu.
Waan ii salaamay, aad baan ii salaamay. Reer Masalaani, reer Masalaanina waanahay, reer Gaarisna waanahay. Marka aad baan ii salaamay. Marka dardaarankeyga waxaa waaye, mas-uuliyadda waa laba meel. Mid waa midda oo madaxda ay hayso, midda kale waa midda ardayda iyo macallimiinta la qaado. So labada dhinac waa in la dadaalaa. Mheshimiwa Ijara, horta aad baan rabaa inaan ugu mahad celiyo, maxaa yeelay principalka qadkaa kala socday aad buu u dadaalaya, dadaal badanna uu sameynaya. Maxaa yeelay bulshada haddii laga dhisi waayo tacliinta, lafdhabarta waa tacliinta bulshada. Hadda devolution joogaa soo ma ogtiin? Devolutionkan waxaa waaye bulshada inay isku filaato in la gaaro. Isku filaashana waxaa lagu gaari karaa in wax la barto. Waxbarashadana waxaa lagu gaari karaa in hoggaan wanaagsan aan helno. Mheshimiwa Sheekhu aad buu u dadaalaya, khayr Allaha siiyo, u duceeya oona la shaqeeya. Sheekooyin kale iyo waxa kale hala iska dhaafo, halala shaqeeyo mheshimiwaga. Aad baan nii salaamay. Ardaydana waxaan leeyahay imtixaanka si fiican ugu diyaar noqda, si fiicanna u baasa imtixaankan. Inigana waa inii duceynayna, waalidiinta iyo macallimiinta kulli waa mahadsantiin, plus administration, Office of the Interior and the security guys, thank you very much. Thank you.
Karibu mheshimiwa.
Asante, asante sana. First tunashukuru Mungu ambaye ametuwezesha kukutana hapa na tunasema asante sana na tunasema alhamdulillah. Ya pili, kidogo tu, kidogo tu, yangu itakuwa short and precise, kidogo tu. Mimi leo niko na furaha kubwa kukuja hapa, mara yangu ya kwanza ya kukuja Masalani Primary since I was elected, na nimefurahi sana kuona shida ya Masalani Primary na macho yangu. Ndio kila kitu ni macho ndio muhimu, si ndio?
Ndio.
So before us we start here, I recognize the DCC, our new DCC, Mr. Wachira, our OCPD, our AP, Langat. Please, thank you for your support, and also the MCAs present here, Honorable Maslah and Honorable Yonis, thank you very much. So sisi tumesema mambo ya siasa tumewacha, sio? Hii 5 years ni kazi tu, hakuna mambo ingine. Na mwalimu, inaonekana umepanga hii institution vizuri sana, umeshikamana na parents, umeshikamana na wanafunzi na walimu sana. So mimi nakwambia pongezi kwa hiyo kazi yote unafanya, Mungu akubariki. Na mimi kama MP yenu nita support mahali naweza. I'll do all my best to make sure that I support. Leo tu ilikuwa tu kusalimia, kujua hali ya wanafunzi, kujuana na walimu na wazazi ambao wako hapa. Pia nimeshukuru sana, wapi chair ya board? Mama Bito, thank you very much. Kama yeye ndo ameshika hiyo mahali, najua kila kitu kiko sawa sana. So asante sana. Na mimi nimesikia maombi yenu sana. Unajua maombi yenu kuna ile inaitwa haraka haraka, si ndio? Na kuna ile ingine inakuja, si ndio? Baadaye. So inshallah nimesoma hiyo ma request. I think 4 classrooms na toilets, hiyo nime approve. Hiyo naomba, wapi chairman? Chairman CDF. Naomba hiyo kazi tuanze kutoka November. Inshallah. So wacha tuanze moja kwa moja. Mashida ni mingi sana kwa kila mahali ya hii constituency.
Lakini wakati tuko na wanafunzi wetu hapa 1300 and we don't have four classrooms and toilet, that is something emergency. I wish I could even, hata before nikuje, kama mngeniambia tungeweka hiyo kitu haraka haraka. So inshallah tutajengea hiyo four classrooms ya junior secondary schools na tutajenga toilet ya wanafunzi wa wanaume, watoto wa vijana. So mimi tu leo nimekuja kuwasalimia, nimeshukuru sana. Na wapi walimu? Nataka kuona walimu.
Walimu, walimu, walimu.
Walimu, mimi kama mbunge wenu nimesema mnafanya kazi mzuri sana.
Kabisa.
Na nawahakikishia ya kwamba tutasimama na nyinyi sana. So muendelee na hiyo kazi mnafanya na tutawasupport. Tuko na meeting kesho, si mnajua tuko na meeting kesho? Inshallah tutaongea mambo mengi huko. So nilikuwa nataka tu niseme tu asante kwa ile wanafunzi vile mna support watu wangu sana, na tutawasupport as much as we can. Mambo mengine tunataka kuongea Ijara Sub County. Kulikuwa na shida kidogo mambo ya insecurity, si ndio? Sisi tunasema tuna support security.
Kweli, kweli, kweli.
Lazima, nataka niwaambie wananchi wa Ijara constituency, haswa watu wa Ijara Sub County na wa Bodhai na Hulugho Sub County, lazima tuchukue kipaumbele kuhudumisha amani kwa nchi yetu, haswa kwa Ijara constituency. Na naomba wananchi mkuwe karibu kwa security, wapatie information because hao wahalifu lazima tupigane na wao, si ndio?
Ndio,
Na hatuwezi tukapigana kama sisi tuko tumesambaratika, si ndio? Lazima tushikane, si ndio?
Yes.
Sisi wa hapa, mimi nitachukua kipaumbele. Lakini kuna vijana watatu ambaye wamechukuliwa, si ndio?
Yes.
Na sheria is very clear, si ndio? Sheria inasema mtu akifanya makosa lazima akuje wapi? Apelekwe wapi? Kotini, si ndio?
Yes.
So sisi kama tunasema serikali lazima hawa vijana wa produce, na nimeongea kwa parliament, si ndio?
Kweli.
Umesikia?
Yes.
So sisi tunasema hawa vijana kama wamefanya makosa, wacha wakuje waletwe mbele ya mahakama.
Yes.
Mambo ya extrajudicial killing is something of the past. Si president amesema hiyo kitu imeisha?
Ndio.
And Ijara cannot accept their people to be killed or to be that was called extrajudicial. Kama wamefanya makosa, leteni kwa mahakama.
Yes, yes, yes.
Saa hizi we are missing those three lovely boys of ours. 30 days. How can you miss your loved one 30 days? And you don't know where they are? It's something that is burning us as a community. Na sisi tunasema hao vijana na hao familia lazima wapate haki yao.
Kabisa.
Ministry of Internal Security, hao vijana waletwe ndio angalau tuone kama wako na shida, wapitishwe through sheria, si ndio? Lakini mambo ya 30 days sisi tumekataa.
Kabisa.
Ya pili, tuna support waziri ya education vile amesema if non-local teachers they abscond duties, they must be sacked. That is non-negotiable.
Indeed.
So hiyo hatua amefanya, sisi kama viongozi wa North Eastern tunakaribisha na tunasema lazima kila mtu afanye kazi yake.
Ndio.
Kama wewe ni Mkenya na unafanya kazi mahali popote, lazima ufanye kazi, sio?
Kabisa.
Lakini mambo ya insecurity, wapi hapa insecurity? Unaona kuna shida masalani?
Hakuna.
Unaona shida ya Ijara?
Hakuna, hakuna.
So sisi tunasema all civil servants, kama polisi wako, kama jeshi wako, kama administration wako, kwa nini wanatuambia sisi walimu hatuna shida?
Uongo.
So sisi hakuna, tutabaki nyuma na lazima wafanye kazi na serikali, si ndio?
Yes.
Asante sana. So walimu, thank you very much. Na nataka kupongeza students wa class 8 na JSS, sio? Grade 6, eh? So I wish you all the best and inshallah be confident as the MC has said. Always pray.
And we ask the parents to support their children. Kwa sababu hapa kuna only three responsibility. Kuna ya walimu, kuna ya mzazi na kuna leadership, si ndio? Mikakati ya kuwasaidia nyinyi kama mashule, kujenga mashule, lazima pia wazazi wafanye kazi yao, si ndio?
Kabisa.
Si ni sawa hivyo?
Kabisa.
Wapi wazazi? Mnanisikia? So mimi naomba mjue watoto wenu ile mambo wanafanya, make sure umesoma mzuri, make sure wamesoma kila usiku ili angalau wapite mtihani. Na pia upande wa walimu, naomba mfanye kazi nzuri, najua mnafanya kazi nzuri tupush vijana watoto wetu ili wapate. Last time tumepata 105 scholarships. Unajua hivyo? So this time round ukipita, ujue unaenda scholarship again.
Very good.
So kazi kwako kwa wanafunzi. So mimi nimefurahi sana. Wacha niongee Kisomali kidogo. Aad baa u mahadsantihiin. Meesha waxaan u imaaday inaan soo booqdo iskuulka. Waana ku faraxsanahay waxyaalaha aan kala kulmay ardayda iyo macallimiinta sida ii soo dhaweeyeen iyo baahida haaso indhaha inaan ku aragnay. Maxaana leenahay, insha Allah waan ka shaqaynaynaa baahida. Waxa ugu daran maxaa waaye GSS, afar galaas, afarta galaasna waan ka shaqaynaynaa. November Ilaahay hadduu yidhahdo, insha Allah waa la bilaabi, iyo toiletska waa loo dhisi. Wixii ugu muhiimsan reer Masalani, meeshan 5ta sane maxaan rabnaa inaan shaqeyno, soo maho? Wejigii Ijaara inaan bedelnaan rabnaa, soo maho? So waa inaan isku niyo furnaano, waa inaan dadaalno, waa inaan midnimada ka shaqeyno, soo maho? So waxaan iga codsani wasaaziga iyo dadka maaragtay Soomaalida ama Samawadalka inaan ku dadaalno nabadda, inaan ku dadaalno maaragtay midnimada qoyska, in maaragtay dadka la garab istaago, kii arday ah, kii macallin ah, kii security ku jiro, kulli inaan garab u noqonaan rabnaa oo sifa maaragtay wejiga Ijaara aan bedelno oo weji fiican aan ku bedelno, soo ma? Anigoo MP-giina insha Allah waqti kasta waa nii diyaar baan nii ahay inaan maaragtay nii dhegeysto, inaan ila hadlo, inay maaragtay wixii aan qaban karno aan qabano, soo ma? So anigana waxaa la rabaa inaad noo soo duceysiin, aad dadaashiin la rabaa. Waqti kastaana aan ku dadaalno wixii maaragtay midnimada keenaay ama wixii arrin guud ah. Haddaan haddii arrin shakhsi lagu dadaalo dhib, soo ma? So maxaan iga codsani 5ta sane ani arrin guud aan ku dadaali rabaa. Arrin guud yaan ku dadaali rabaa. Hadduu tacliimo, hadduu barabara u yahay, hadduu maaragtay u yahay maaragtay shaqo abuur, arrin guud aan ku dadaalayna aniga. Maxaanan leenahay qoyska aan ka dhashay Samawadal, arrinta Gaaris ka socoto, arrinta Gaaris ka socoto oo wada hadalka jiro si fiican uu u socdaa. Annagaan ku jirnaa, annagoo dhan aan ku jirnaa, annaga madaxda dhan aan ku jirnaa. So maxaan iga codsani inaan nabadgelyada aad ku dadaashiin. Waa ogyahay waxyaalo badana meesha dhacahaya, laakiin saacaddan hadda maxaa jira? Wada hadalaa socdaa, wada hadalkan si fiican u socdaa. So maxaan iga codsani in maaragtay ammaan aan ku dadaalno waqti kastaaba. Waa la fidmeeyey, waa la dulme, laakiin dulankaa maxaan ku heli karnaa inaan caqli iyo strategy aan u subino, soo ma? So maxaan iga codsani in maaragtay nabadgelyada aan ku dadaalno. Annaga noo daaya meesha, gacanta annagaa ku haynaa. Wixii maaragtay ka socdo meeshaas, sheekada ka socoto, wada hadalka ka socdo, sheekadaa gacanta ku hayaan, annagana waa aaminsannahay, odayaashaana gacanta ku hayaan, annagana garabawna. So waxaan iga codsani maaragtay inaa maaragtay wax maaragtay qashqash keeni karo ama dhibaato keeni karo inaan maaragtay iska ilaalino, dadka telefoonyaha duwaayin ama dadka codka duwaayin, waxaanaan iska ilaalinaan rabnaa aniga. Arrinta si fiican u socotaa. Arrintii moonyada ka hadlaysiina, taas wax badan laga suubinaya, afkiina qabsada. Meeshana waan soo fiirin insha Allah. Meesha Tawakal Farm waan soo fiirin maanta insha Allah. So waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, Ilaah khayr ha nii siiyo, macalinka Ilaah khayr ha ku siiyo dadaal. Meesha waxaa la rabaa waa Masalani Primary, waa mucjiga maxaa waaye Ijara Constituency. Wejigan in laga bedelaa la rabaa iskuulka, wax badan aan ka qabanaan rabnaa. So waxaan kaa codsanay inaa maaragtay dadka oo dhan isku keento, macallimiinta iyo dhalinyarada isku wado iyo ardayda isku wado, sifa maaragtay aniga garabkaada aan ku noqdo insha Allah. So waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan u dhiibno.